Hizi kafara ambazo zinazofanyika ni ushirikina. Vile vibudu vinachukuliwa wanaenda kuwapa Waislamu wale. Hiyo nyama iliyochinjwa kwa ajili ya kafara ni haramu kuila kwa Muislamu. Tunaamini wazi kwamba Uislamu ni dini ya haki. Hata kama unajua kwamba kisu kipo hapa, hata kama unajua kwamba bunduki iko hapa, lakini sema haki. Uislamu haujazungumza masuala ya ufisadi kwamba mtu atekeleze ufisadi alafu tumuombee dua. Habari gani wapenzi watazamaji wa Hansi TZ popote pale mlipo, mlio ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo ni kwa mara nyingine tena tumekuja kwenu kwa ajili ya kufanya majadiliano juu ya kile ambacho tulichokiona sisi kwa siku ya jana. Kwa hiyo tunaomba tukiangalie wote alafu baadaye tuje tukidiscuss kwa pamoja. Ni hiki hapa.
Bismillahirrahmanirrahim. Sisi Waislamu wa wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani kwa pamoja tunajikurubisha kwa Allah kwa kuchinja ili kumuomba Allah tuondoshee balaa katika nchi yetu, adumishe amani, umoja, upendo na mshikamano miongoni mwetu. Kwa kuwa tunaamini dua ni silaha muhimu. Wazee wetu wakati wanagombea uhuru walitumia silaha ya dua na kujikurubisha kwa Allah kwa kuchinja, hatua iliyopelekea kupata uhuru bila ya kumwaga damu. Na sisi tunamwomba Allah ahifadhi nchi yetu na viongozi wetu. Aidha, kupitia ibada hii ya kuchinja tunawakabidhi kwa Allah wale wote waliohusika na kupanga, kusimamia na kuchochea na kufadhili vitendo vya vurugu na uhalifu siku ya tarehe 29 Oktoba 2025 na kupelekea uharibifu wa mali, majeraha, majeruhi na vifo vya watu. Kwa ibada hii ya kuchinja na dua tunazoziomba leo hii, tunamuomba Allah awashughulikie wote waliohusika. Ng'ombe hawa tunawateketeza na wale wabaya wa taifa letu tunakuomba ewe Allah uwateketeze kama tutakavyowateketeza ng'ombe hawa.
Haya, kama tulivyoweza kumuona au kuwaona mashehe ambao hapo Mkuranga jana walifanya, wenyewe wanaita dua, ila ile ni kafara. Walifanya kafara kwa malengo kwamba ni kuwaondoa maadui ambao waliosababisha yale maandamano ya tarehe 29. Kwa hiyo hapa tuangalie kwa undani tuweze kujua kwamba cha kwanza kabisa napenda kusema kwamba Waislamu tunatakiwa tutaarifiane juu ya Uislamu, kwa sababu Uislamu usiunasibishe na masuala yako wewe ambayo yanayohusiana moja kwa moja na mazingira ya kishirikina. Hizi kafara ambazo zinazofanyika ni ushirikina. Hizi hazihusiani na Uislamu. Tunatakiwa Waislamu ambao watu wazima pamoja na wazee na watoto watambulishwe juu ya Uislamu rasmi ni ambao unaotakiwa, sio Uislamu huu wa kafara kafara. Kafara hizi ni shiriki, tena shiriki ambayo iliyokuwa kubwa. Hiyo nyama ambayo iliyochinjwa kwa niaba ya kuondoa, sijui ndo tunasema sijui ndo kwa ajili ya maadui, sijui waliosababisha vurugu. Vurugu wamesababisha ndugu zetu au watoto wetu au vijana wetu au vijana wenzetu tuseme, ndio walioamua kuandamana wakililia baadhi ya vitu ambavyo wanavyovihitaji wao kama wao kwa ajili ya mazingira ya nchi. Kwa hiyo tunapofanya hii dua tukiwa tunamaanisha kwamba hawa vijana ambao walioamua kuingia barabarani kwa niaba ya kwenda kufanya maandamano ili wapate kile wanachokihitaji, leo hii tunafanya dua ili tuwaondoe, badala ya kwamba tufanye dua kwa wale ambao wenzetu waliotangulia mbele za haki. Sijawahi kusikia msikiti wowote wala shehe yoyote ambaye aliyekaa akasema kwamba tunafanya dua ya pamoja kwa siku ya leo kwa ajili ya kuwaombea ndugu zetu waliotangulia mbele za haki kutokana na maandamano yaliyofanyika tarehe fulani. Au ndugu zetu leo hii wanageuka kuwa maadui. Au tunawaweka katika lengo gani hawa watu? Tunafanya dua tena tunafanya kafara, kwa sababu hizi ni kafara, pamechinjwa, na baada ya kuchinjwa vile vibudu vinachukuliwa wanaenda kuwapa Waislamu wale. Hii nyama hairuhusiwi, ni najisi kuila kwa Muislamu yoyote, awe mdogo awe mkubwa, awe mwanamke au mwanaume. Hiyo nyama iliyochinjwa kwa ajili ya kafara ni haramu kuila kwa Muislamu. Kwa hiyo hizo kafara hazifai kwa upande wa Waislamu. Kama kuna dua basi Kaa au pendekeza misikitini watu wafanye dua za kuiomba amani na wafanye dua za kutaka yani nchi yetu ipate viongozi stahiki ambao wenye kujua au kuwa na huruma na wananchi wao juu ya yale wanaoyapitia, na wao wanasikiliza wananchi wao kwamba wanayapi wanayoyapitia, na sisi tujumuike nao na tuwasikilize wananchi wetu. Hayo ndio ambayo yanayopaswa katika nyakati kama hizi tulizo nazo, kwa sababu vijana inawezekana kwa malengo yao wanachokihitaji wenda kikawa ni nafuu kwa taifa, wenda wakikipata basi kile ambacho kinachohitajika wakatulia. Kwa hiyo kama kipo wapewe, iko wanachokitaka wapatiwe. Tunaamini wazi kwamba Uislamu ni dini ya haki na hauwezi kwenda kwenye hizi dua kabla ya kulazimisha kwamba ipatikane haki. Na haki ni kwamba haina nasabu ya kwamba hii haki kwamba itakapokuwa imekuja kwamba itakuwa imembagua Muislamu au Mkristo, na haitakuwa kwamba imembagua mtoto au mkubwa, au haitakuwa katika minajili kwamba hii haki ipo katika upande wa binadamu tu ikamwacha mnyama. Hapana, Uislamu imeainisha wazi juu ya hii haki kwamba kila kiumbe kina haki yake. Hata hapo kilipochinjwa iko kiumbe kwa minajili ya kwamba kinachinjwa kwa ajili ya kafara, hawa watu wanapata dhambi. Hii ni dhambi. Unaenda kukiua kiumbe kwa sababu ambazo sio za msingi. Kwa nini tusiwalazimishe watu kuchinja mfungo tatu Idi Udhuhia, wakachinja wakapata thawabu, wakamwambia Allah juu ya matatizo yao walionayo? Tunachinja kwa niaba ya mambo ya kwamba heti fulani alifanya maandamano au aliambia watu waandamane, basi ndio sisi tukachinja. Je, iko wanachokitaka hao watu wamekipata? Kwa hiyo cha msingi ni kuhimizana au kuwahimiza bila kuwafumbia macho au kumfumbia macho mtu wa aina yoyote, kwa sababu Uislamu unahimiza haki. Na wewe tumeambiwa kabisa ndani ya Uislamu, kama ni shehe, kama wewe ni ostadhi, basi usife ila ukiwa umezungumza haki. Tena sema haki hata kama kwamba, sema kweli hata kama ni chungu, hata kama inauma, hata kama unajua kwamba kisu kipo hapa, hata kama unajua kwamba bunduki iko hapa, lakini sema haki. Na watake watu watekeleze haki, na watake watu watekeleze ukweli, wawe na uaminifu, wawe ni wakweli. Uislamu haujazungumza masuala ya ufisadi kwamba mtu atekeleze ufisadi alafu tumuombee dua. Uislamu haujamtaka mtu kwamba eti yeye awe mwizi alafu leo tumuombee dua, awe jambazi awe aini alafu baadaye tuje tumuombee dua. Sio kweli. Uislamu huo haupo, na kama upo tupeni mashehe zetu. Tukawa sisi kazi yetu ni kuchinja tu bila kuelekezana kwamba kuna hili na hili na hili ndani ya taifa letu, na je mkosa ni nani, na kama amekosea basi huyu ndiye anatakiwa aambiwe haya makosa ayaache, na hapo ndipo tutakuwa tunaipata haki bila hata kuangaliana kwenye dini, bila hata kuangaliana kwenye makabila yetu, bila hata kuangaliana kwenye rangi zetu. Hapo ndipo tutakuwa tunaelekea kwenye haki mashehe zetu. Kwa hiyo sasa mashehe, mnapoanza kuvifanya vitu hivi kwamba tunachinja kwa ajili ya eti fulani aliwaambia watu wafanye hivi, lakini walioambizana ni wenyewe wanajamii, walioambizana ni wenyewe watoto au vijana, kwamba sisi kutokana na kwamba hatuna ajira, sisi kwamba hatuna, tunasoma, wazee wetu wanatusomesha, wanauza mashamba, wanauza nini, lakini mwisho wa siku tunadhagazagaa tu mitaani. Kwa hiyo hawa wanatakiwa wafanyiwe tathmini ya kueleweka ili waweze kupatiwa kile ambacho wanachokihitaji kabla hatujaharibikiwa zaidi. Kwa hiyo maneno yetu yanatakiwa yaangalie ukweli na dua zetu zinatakiwa zielekeze ukweli. Ni kwamba mtu atakapokuwa eza anaswali swala yake ya usiku au baada ya kila swala yake anayoifanya, basi aombe upatikane ukweli na ipatikane haki katika hili taifa, watu waishi vizuri, na sio kwamba kumuona kwamba fulani ndio mkosa sana au mwanajamii aliyeamua kufanya hivi ndio mkosa. Makosa kama yupo aliyeyafanya, basi hizo dua tunazozifanya zinawezekana zikamwelekea yeye, zikatoka kwa hao zikawaelekea kwa hao ambao waliofanya hayo makosa, kwa sababu haijapatikana haki kwamba mtu mwenye kutafuta haki leo hii akaenda sehemu badala yake akadhulumiwa nafsi yake. Kwa hiyo kudhulumiwa kwa nafsi kwenye Uislamu, nafsi ya mtu inapotolewa bila sababu za msingi, Uislamu unakemea na wala haujawahi kupenda.
Kwamba mwanadamu fulani afariki. Je, kama itakuwa hawa waliofariki hatujawafanyia dua sisi na kuwaombea heri kwamba madhali wamefariki, basi Allah awaweke katika makaburi yao, basi hayo makaburi ambayo wameyapata huko waliko, Mwenyezi Mungu awafanyie heri na awape kauli thabiti juu ya kule ambako walikoelekea, kwa sababu hawa ni ndugu zetu. Kuna wengine waliopotea ni mashehe wamekufa katika hii mikasa, kuna wengine ni watoto wa Kiislamu, na hata kama asiwe Muislamu lakini madhari amefariki katika hivi vitendo, basi tuwaombee dua. Lakini leo tunachinja na kutafuta maadui kwamba adui yuko sehemu fulani, basi imwendee hii dua. Tuanze kwanza dua ya kuombea hawa ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, ndipo tutapata ukweli wa haya mambo. Kwa nini tuchinje? Na kwa nini tuambie watu kwamba waende wakawe wanachinja makafara, aliyakuwa tunajua wazi kwamba hizi ni shiriki, na tunaachaje hizi shiriki zikiendelea? Uislamu umehimiza hizi shiriki. Kwa nini tunapata shida ya kuvitoa viumbe vya Mwenyezi Mungu roho zake kwa madai kwamba tunafanya hivi ili tupate amani? Kuna amani inayopatikana kwa kuchinja ng'ombe kama sio watu kukaa wakajua kwamba makosa yetu tunayoyafanya ni 1 2 3, kwa hiyo tunatakiwa tusuluhishe kutoka hapa 2 3 ili mambo yaende sawa. Kwa hiyo ni lazima tusithubutu kuficha vitu. Tunachotakiwa ni kuzungumza ukweli na kuweka bayana, na baadaye kuweza kupatikana thuruhu ya kueleweka ambalo taifa ili liweze kurudi tena kule tulikotokea. Hatutaweza kupata hivi hivi kwa sababu hao vijana madhali tuliwaruhusu, na mara ya kwanza tulizungumza kwamba tuwasikilize kabla hatujafanya chochote, tusikilizane. Hawa vijana wanaweza kufanya hiki kitu, na madhali tumewaruhusu, basi sasa hivi hata kama wakiwa wao wanaona kwamba chumvi hakuna, wataingia mtaani, lakini mpaka haki yao hiyo iko kitu wanachokitaka wakipate. Kwa hiyo tutafanya dua, tutafanya uchawi kama huu uliofanyika Mkuranga, na maeneo mengine nao watafanya huu uchawi, kwa sababu huu ni uchawi alafu wanaunasibisha na dini ya Kiislamu. Sio vizuri. Mtume hajatuambia hivi vitu na Qur'ani haijatuambia tufanye vitu vya namna hiyo. Tunapata dhambi, tunakufuru. Hizi ni kufuru, hazifai na wala hazistahili. Kwa hiyo shehe yoyote aliyekufuru akamuombe msamaha Mwenyezi Mungu juu ya hiki alichokifanya hapo jana au juzi. Na tusiwe tunashadadia zaidi kwa sababu ya kutaka nyama za kafara, nyama ambazo ni vibudu, nyama ambazo zimechinjwa sio kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, zimechinjwa kwa minajili kwamba fulani afya au fulani adhurike. Hizi nyama sio nzuri tena, hazifai na wala hazitokuja kufaa, na kesho hawa watafufuliwa hawa wanyama waje kudai nafsi zao. Kwa hiyo sio vizuri na wala haitopendeza kwa Waislamu. Tunachotakiwa ni kulinganiana juu ya haki na kulinganiana juu ya ukweli, kwamba Waislamu ukweli uko hivi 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 hivi, na kama ukweli huu wameufanya wananchi, basi hawa wananchi wawekwe chini, waambiwe bwana, hili mlilofanya silo. Na kama umefanya ngazi za juu, basi hao ambao waliochukulia iko kitu ambacho kinachoendwa mpaka watu wanalalamika, waambiwe ili waweke sawa mambo, maisha yaendelee. Kwa sababu adhabu itakayokuwa inaendelea ya watu kuandamana kila uchwao, hatutofanya lolote. Kwa hiyo ni lazima tusikilizane. Watu wamepoteza damu. Ukiwauliza vijana ambao walikwenda kule kuandamana, kama tulivyokuwa tukizungumza mara ya kwanza, walikuwa wanahitaji katiba, lakini je, wamepata hiyo katiba? Hawa vijana waliokwenda kuandamana walikuwa wanahitaji uhuru wa kuchagua, na haki ya uchaguzi huru na wa haki. Je, walipatiwa? Wanahitaji ajira, wanamaliza lakini ajira hawapati. Kwa hiyo sasa tuombe dua kwamba viongozi wetu nafsi zao ziwe njema, nafsi zao ziwaangalie zaidi wananchi wao, kuliko kujiangalia wenyewe. Tusiangalie masirahi ya nafsi zetu na familia zetu tu, tuangalie na wale ambao wanaotuchagua, kwamba baada ya kutuchagua basi tuangalie yale tuliyowaahidi tunawafanyia. Baada ya kuwafanyia hayo na tukaona bado wanaendelea kuleta munkari, hapa ndo kutakuwa kuna tatizo. Lakini kama tatizo liko juu kwamba tunawaahidi lakini hatuwatimizii, mwisho wa siku wamevumilia, wamechoka, wameamua kuingia barabarani.
Na wataendelea kuingia barabarani kama tutakuwa tunajua wazi kwamba yale wanayoyataka hatuwapatii. Kwa hiyo ni lazima tuweke usawa, ni lazima wapewe hiyo haki. Sio tunakimbilia kwenye madua ya kichawi na ya kishirikina tukianasibisha na Uislamu, mnatudhalilisha mashehe zetu. Tunaonekana kama sisi ni wapenzi wa nyama na kula, sio vitu vizuri.